Hapa ilikofika ni ubora wa wachezaji na ubora waliokuwa nao sasa hivi, ama walikuwa wakikutana na wapinzani ambao si wako wazuri sana kwa upande wao?
Ya, kwanza watu wengi ambao wana mitazamo kwamba Yanga hawakustahili kufika fainali walikuwa na matarajio yao, sawa.
Mm.
Matarajio yao ilikuwa wanaona labda Yanga waishie kwenye quarter final ili waje kusema hawajawazidi kitu Simba, sawa.
Mm.
Wako ambao matarajio yao ilikuwa kuwaona Yanga wanaishia kwenye group stage ili waseme ni kawaida yao, hata 2016 waliishia kwenye group stage, sawa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiki ambacho wanakifanya Yanga kwa imekuwa kama surprise sasa. Imekuwa ni kawaida ya mtu ambaye alikuwa na matarajio yake afu yakaenda tofauti, kuanza kujisikia inferior, lakini mara nyingi huwa hawapendi kuona hiyo inferiority yao. Wamekuwa ni watu ambao wanakuja na mitazamo kama hii ambayo tunaiona, lakini ukweli ni kwamba Yanga si tu imebahatisha kwenda kwenye hiyo hatua ya final. Yanga ni moja ya timu bora kwenye bara la Afrika kwa sasa na prove ukienda South Africa bingwa wa ligi ni Mamelodi Sundowns, sawa eh?
Mm.
Lakini pia at the same time wanabakisha asilimia kadhaa ya kwenda fainali ya mashindano ya nini ya klabu bingwa, si ndio?
Mm.
Ya ukienda Morocco bingwa ambaye ana nafasi kubwa ni Wydad Casablanca, si ndio? Lakini pia wapo na asilimia 50 ya kwenda kwenye fainali ya klabu bingwa barani Afrika, si ndio? Lakini ukienda Egypt bingwa ni nani? Ahly, si ndio? Na ana nafasi kubwa ya kwenda kwenye fainali ya wapi?
Ya klabu bingwa na kutwaa ubingwa.
Ya klabu bingwa. Yes, na kutoa ubingwa. Same to Yanga, ukija Tanzania bingwa wa ligi ni nani? Ni Yanga, si ndio?
Mm.
Azam Federation Cup wako kwenye semi final, si ndio? Community Shield walishinda dhidi ya timu kubwa, si ndio?
Simba
Wako kwenye fainali ya Confederation ya Africa.
wamechukua.